Achia twende kwao.
Inaanza kufanya kazi.
Inafanya sio imeanza kufanya kazi. Hii ilikuwa bado haijakaa kwenye mfumo. Leo nafikiri imeonekana. Mmeona shughuli ya Pacome. Pacome hana mbambamba.
Man of the match.
Man of the match. Pacome kwamba alikuwa bado hajaingia kwenye mfumo wa gusa achia twende kwao. Leo umeona Pacome katembea mpira. Hakuna. Kagusa, kaachia, kaenda kwao. Kwa hiyo na sisi ndio tumeyafanya yaliyo ya maana. Tumempa man of the match yetu wa mchezaji wa mashabiki ni Pacome Zouzoua. Huyo hapo. Kama walivyosema wao man of the match, na sisi ndio man of the match Pacome Zouzoua.
Magoli matano haya na ushindi huu.
Magoli matano, hakuna goli la penalti, hakuna goli lenye mashaka, hakuna goli la kusema kwamba pale mtu alizidi. Hakuna. Hakuna mtu kudondoka wala wapi. Mechi ipo live. Mechi hii inaendelea kuwanyima watu raha kwenye uwanja wa KMC Complex.
Unaongoza ligi sasa unawanyimaje raha?
Kuna watu mapigo yao ya moyo yanagongea mgongoni dada.
Kwa nini? Wanaongoza ligi.
Kuna pumzi ya moto iko nyuma yao. Kule juu alipo wanasema kuna baridi, ile kuna joto linakuja. Lipo nyuma yao.
Mpaka wanaogopa.
Wao wanajua dada, hawajawahi kukutana na hii pia. Ukiwauliza washakutana na ile gusa achia, wao watakwambia hawajui.
Wanakutana na Gamondi.
Wamekutana na pira Gamondi, hii inayokuja ni gusa achia twende kwao. Tutakutana.
Wapi?
Tutakutana pale Lupaso. Hatujawahi kumwacha salama.
Wanakuambia msimu huu hiyo hiyo pointi moja anachukulia kombe, sio shida zao.
Hayo ni maneno yao. Ila wakikutana na gusa achia ya Mjerumani, German machine. Mama, wanatokea wapi? Hebu niambie wewe mwenyewe tu kama mwandishi unaelewa kabisa kwamba Yanga toka amekuja huyu kocha, changamoto aliyoipata ni watu kuto kuingia kwenye mfumo wa gusa achia. Lakini sasa hivi timu imeingia kwenye gusa achia twende kwao. Tumepiga kelele mashabiki, Pacome anadribu, Pacome anatembea na mpira. Na Pacome kawa baba, mimi mwenyewe gusa achia naiweza. Kapiga gusa achia, ngoma hiyo hapo. Man of the match Pacome. Mashabiki tunasema man of the match wetu ni Pacome Zouzoua, huyo hapo. Kagusa kaachia, kolo huyo hapo muulize.
Anakuambia kabisa anateseka.
Anateseka? Njoo tuambie mateso.
Na mmoja anakuambia akahame.
Huyo hapa.
Moja. Unaona gusa Unaona gusa.
Tunataka watuambie.
Yaani wewe gusa achia baki nafasi ya pili.
Gusa Kwamba eti asema nyinyi eti mioyo yenu inagongea mgongoni.
achia baki nafasi ya pili. Nani kakwambia? Kwanza tunawakera dakika 95, dakika 90 tunawakera. Watagusa wataachia nafasi ya pili.
Kwamba kileleni kwa kuwahusu.
Kuna wahusu Yaani kuna wahusu vipi?
Kuna baridi vibaya.
Wao watagusa wataachia nafasi ya pili.
Unakosea sana dada Kumwaji. Sawa, nisikilize. Ni swali wangu uliotoa ajibu, nisikilize. Unasikia? Yeye hapa tukiuliza ana kwamba hivi mimi na yeye nani mai wa mwenzie? Nani mai wa mwenzie? Nani mai wa mwenzie? Huyu ni mai wetu. Sawa. Kwa hiyo kauli mbiu iliyopo, kila mmoja ashinde zake kwa mai wake.
Sasa akishinda zake, ukishinda zako si ndio
Kwani sinakutana naye mimi huyu?
Amekimbia.
Amekimbia.
Anakuambia ya mwisho kumfunga ilikuwa ile, mfungi tena.
Msimfungi tena. Labda muulize anahamia wapi ambako sitaweza kumuingiza chumbani.
Anahamia wapi?
Muulize anakimbia wapi?
Nakimbilia Tabora na Azam.
Okay.
Nakimbilia uzee wa nyuki na lambalamba.
Umesikia na
Wale na
haya, nisikilize dada, unasikia? Kwa sasa hivi pira la gusa achia twende kwao linatamba. Huwasikii wanakwambieje kwamba hizi timu zimedhaminiwa na GSM zote. Sawa. Ila kesho na kesho kutwa watakaposhenyetwa watamtafuta kwamba na wao GSM hawadhamini hao. Sawa. Hao mshenyeto unawahusu. Sisi hatupigi kelele kwamba kwa nini wako pale juu. Acha apigwe na baridi mai wako. Mimi nikitoka kazini na joto, najua napata kitu cha baridi.
Anakusikia Mose?
Lazima nipe kitu cha baridi. Mimi nikitoka kazini na joto langu lazima nimshenyete.
Achia ongea ongeavyo nafasi ya pili.
Kileleni hawakai.
Mimi kila mechi yangu ya mbele nahitaji alama tatu.
Wewe point goli lako moja la penalty la nini?
Haijalishi, haijalishi. Haijalishi. Kila anayekutana naye namvisha sanda, pointi tatu na acha natembea.
Wanateseka dakika za jioni.
Teseke, hapo ndio tunapowaumiza hapo sasa. Wanakasirika, wanavimba. Yaani wanavimba, wanavimba, Cheza na mtu mwingine, tunamfunga mwingine, wanakasirika wao na ile gusa achia nafasi ya pili.
Hatukasiriki, hatukasiriki
Wanagusa wao wanabaki pale pale nafasi ya pili. Wanagusa wanabaki pale pale nafasi ya pili. Sasa tuwasaidiaje?
Mwambie aseme ukweli.
Anaumia.
Mwambie aseme ukweli. Sisi tunasema hatusema watu tunaumia, ila tunasema ukweli kwamba soka inatakiwa lichezwe lionekane. Ukishinda basi shinda, shinda kwa halali, sawa, ionekanike kwamba una makando makando.
Kwamba wanashinda.
Ushindi wao lazima goli iwe na makando makando, sawa. Tumeona hapa mechi ya JKT makando makando kibao. Jana tumeshuhudia makando makando kibao. Haya, niambie aseme mwenyewe leo kuna kando kando lipi?
Kando kando lipi?
Hizo
Dhidi ya Singida Big Star wamesema pale ndo wameisha, mechi yetu kesho tunashinda, wanaenda kufa hao. Wale hatari walipocheza nao kule Zenji wakajua na siku ile tunaenda kuteseka nao, na sisi tukasema hatuwafunge haraka haraka pale pale
Eti nyeka mdomo.
nafasi ya pili wapambane nayo.
Eti nyeka mdomo.
Waguse waachie nafasi ya pili wapambane nayo.
Tutakutana, niite Mwalimu Kashasha, nitakuwepo hapa uwanjani.
Mwalimu Kashasha.
Mwalimu Kashasha, mimi ni fansi mkubwa sana RIP Mwalimu Kashasha. Ukinikuta naongea basi niite hivyo hivyo Mwalimu Kashasha. Na bahati leo sijavaa jezi ya Mwalimu Kashasha.
La magoli watu ali maarufu hawa mashabiki wa Simba wamekuja kumshuhudia mtani wao leo akiondoka na alama tatu hapa. Kwanza umeona pila la mtani wako?
Gusa achia baki nafasi ya pili. Mmeliona fanya vizuri. Kwa sababu kikubwa alama tatu, mchezo wote siku zote ushindi unapata hata magoli mangapi, lakini alama tatu ndo matokeo muhimu.
Hata kama nyinyi jamani, hata kama nyinyi mmeondoka na goli moja, alama tatu ndo muhimu. Sio shida zenu hizo.
Umelizungumzia mechi yao mtani leo. Wamepata alama tatu, wamepata magoli mengi. Sisi kwetu hatuhitaji magoli mengi, sisi tunahitaji alama tatu. Kwa sababu hata leo hii wakisema TFF jamani, ligi tunaisitisha, nani atakuwa bingwa? Basi.
Wanasema mnashinda kwa penati. Hii ipoje? Hampati pointi tatu.
Yaani
zaidi ya set pieces au
hiyo inahesabika nini? Baada ya kishafungwa ile penati inahesabika nini?
Wanasema mnabebwa.
Tunabebwaje sasa?
Ukibebwa vunja miguu.
Ukibebwa bebeka.
Yaani mnashinda bao 4 bao 5, moja moja.
Ukishabebwa Ukishabebwa wanatoka bebeke.
Kushinda kiukubwa alama tatu tunahitaji.
Alafu ngoja nikwambie.
Kwa penati goli sio goli.
Sikiliza.
Goli. Basi maisha.
Ngoja nikwambie brother, sikiliza nikwambieni. Unajua nyinyi waandishi kuna muda mwingine lazima mnauliza maswali kwa mashabiki ili wapate kuwapa majibu mazuri. Unaposema kwamba sisi tunashinda magoli ya penati, tunashinda sijui magoli ya kutiana pressure. Hebu ongeleeni ile Simba jamani. Acheni kwenye ukweli, mnatakiwa muongee. Simba toka imekuja kwenye muunganiko hata miezi 6 haina. Yaani sisi mpaka dakika hii mashabiki wa Simba tunatakiwa tusimame kifua mbele, tushangilie kwa usajili ambao ulioletwa, tushangilie kwa kocha ambaye alioletwa, kwa sababu timu yetu sisi mpaka dakika hii hata miezi 6 haijafika, lakini haijafanya vibaya mpaka dakika hii. Sasa matokeo ya kupata goli moja moja si alama tatu, lakini tumepata. Kweli bado unaweza ukailaumu timu, unaweza ukaulaumu uongozi, au unaweza ukaulaumu kocha. Huwezi kulaumu. Kwa sisi Simba hakuna mtu ambaye atakutoa kwenye reli kwa sasa hivi. Sisi kila tutakutana naye mbele, iwe tumepata penalti, iwe tumefunga goli la kichwa, lakini sisi tunahesabu alama tatu sisi ambao tunazihitaji kwenye ligi kuu, kwa sababu kwanza tushasema kwamba msimu huu sisi hatuna tunachoshindania. Msimu huu tunajenga timu yetu, lakini katika kuijenga timu yetu mpaka dakika hii bado timu yetu inafanya vizuri, haijaribu.
Mambo ya ubingwa mmeyasahau.
Yaani ubingwa kama utakuja kwa kujipendekeza wenyewe kwa shobo zake, lakini si timu yetu tunaijenga na tunakubali benchi la ufundi kutokana na kwa muda ambao timu amekabidhiwa kocha Fadlu, mpaka dakika hii bado timu inafanya vizuri.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba, bingwa ni nani?
Sasa hivi ngoja, sasa hivi TFF wakisema ligi kuu imekwisha, nani bingwa?
Nyie malengo yenu
Sasa hivi TFF wakisema ligi Sasa hivi yani mwisho sasa tena wanasema
kabisa, ligi imeisha.
Kujenga timu.
Eh?
Malengo yenu ni kujenga timu.
Msimu huu malengo yetu ni kuijenga timu, lakini ukiangalia sio ubingwa. Malengo yetu ni kuijenga timu, lakini ukiangalia katika timu, katika kuijenga mpaka dakika hii haijaharibu, hakuna kilichoharibika, timu inafanya vizuri. Yaani kwamba tunapata goli la penati, tunapata alama, kikubwa ni alama tatu.
Timu haijaharibika, timu iko vizuri unajua. Yaani mashabiki wa Simba wanachohitajika sasa hivi ni kutembea kifua mbele kwa sababu ya usajili ambao ulifanyika na kocha ambaye aliyekuja. Ni kwamba timu inafanya vizuri.
Wanasema kwamba Ateba pamoja na Mukwala ni sawasawa na Prince Dube mmoja.
Wanawake waongee kwa sasa hivi kutokana na matokeo ambayo wanayapata. Na hiyo ni kauli za mashabiki. Sisi tunaangalia wachezaji wetu wana perform vipi. Timu ambayo tunakutana nao sisi kila mechi kwetu ni finali. Unaona mechi yetu inakuwa ina ugumu mwingi sana mpaka unaona mwisho wa siku watu wanaforce inatokea magoli kama hayo ya penalti. Lakini mimi sidhani kama eti Ateba sijui ukamfananisha na hao nini na Dube.